Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada WOLPER, lakini vile vile niweze kukupa taarifa kwamba bwana, nipo nje ya studio, so nimekuja huku kidogo kupiga misere za hapa na pale, lakini vile vile kukutafutia habari. So ikanibidi huku huku nifanye kazi. Kwa hiyo utakaposikia disturbance ya aina yoyote ile, basi jua mwamba niko nje ya studio. Kwa hiyo tutavumiliana kwa machache nitakayowasogezea nikiwa nje ya studio, then nikisharudi kila kitu kinaenda mwake, au sio? Ya, kwa hiyo tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada WOLPER. Tunafahamu moja kati ya habari ambayo kwa sasa hivi inaendelea mitandaoni ni kwamba mwanadada huyu bwana Mange Kimambi anasema kashajifungua, lakini yeye anasema bado. Ni watu wengi inavyoonekana ni kwamba wanamwamini sana Mange Kimambi, so hawamwamini WOLPER kwa sababu WOLPER, Mange anasema kwamba kama ameweza kuficha mimba mpaka mimba imekuwa hapo, kilichomfanya mpaka aposti ni nini? Kwa huyu mdada tayari kashajifungua, ila tu anawazuga nyie awaone mnasemaje, lakini ndo hivyo Mange Kimambi anatuhakikishia kabisa kwamba bwana tayari mwanadada huyu kashajifungua. Tuko hapa na Juma Lokole. Naye bwana Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba kwa taarifa ambazo anazo za chini ya kapeti ni kwamba mwanadada huyu bwana tayari kashajifungua. Mwanadada huyu tayari kashajifungua na ameweza kuposti hapa video ya WOLPER akiwa hospitalini. Nadhani hii ni video jamani ambayo ni ya kipindi kile ambapo mwanadada huyu ndo alikuwa anapata mtoto wake wa kwanza ule P, lakini Juma Lokole kaiposti hiyo video kuonesha kwamba tayari mwanadada huyu kashajifungua, hana mimba. Kwa sababu Juma Lokole manake hizi pongezi ambazo pia akaweza kuzitoa angeposti zile picha ambazo WOLPER anakuwa anaziposti kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini vile vile akaunti ya Instagram ya mumewe, zile ambazo zinaonesha na ujauzito. Lakini Juma Lokole hajataka hizo picha, yameposti tayari WOLPER kashajifungua, alafu na kusema kwamba hongera sana baby WOLPER stylish. Kwa hiyo anamwambia hongera sana baby, hongera sana kwa kujifungua. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema kwamba oh, kubebanisha mimba sio kazi. Anasema kama una hela, anasema kwamba kimbembe uwe hauna pesa. Kwamba bwana kuwa na mimba nyingi nyingi kama una pesa sio kazi. Kama una pesa sio kazi. Kama una pesa tu za kuhakikisha kwamba watoto wako wale wanapata huduma iliyo nzuri, mambo ya kubemenda hayo utasikia tu kwa watu ambao wana kipato cha chini. Lakini kama una pesa zako za kutosha, mambo ya kubemenda sidhani kama yapo. Mwingine akaja sasa kwamba wivu pesa kwa WOLPER zipo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hongera sana kwake, mtoto ni baraka. Kwa sababu kwamba hii ni ya zamani, usitudanganye. Huyu akaja akasema ni kweli amezaa, haijalishi video ni ya muda. Mwingine akaja akasema kajifungua mtoto wa kike, mbona zamani tu. Kwa sababu kwamba jamani, mbona masindano mengi hivyo, mimi mnanitisha. Oh, anasema Wema naye jamani apate mtoto hata mmoja tu eti. Mwingine akaja akasema kwamba atapata tu maidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba hii ni ya zamani bwana. Huyu akaja akasema kwamba hapana, angalia baby shower ya pink hiyo, mbona kajifungua kitambo, hata 40 imeshaisha kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba kujifungua kajifungua, lakini hii video ni ya P. Mwingine akaja akasema kwamba hii si ni ya zamani Juma Lokole. So Juma Lokole hapo anajaribu kumpinga kwamba bwana hii ni ya zamani, lakini yeye Juma Lokole maana yake ni kwamba hapo anataka kuaminisha watu kwamba tayari bwana huyu mdada kashajifungua, lakini sasa akakosa picha au video ya sasa hivi ambayo inaonyesha mdada huyu tayari ana mtoto. Kwa hiyo ndio maana akaamua kutumia hiyo video ya zamani. Kwa sababu kwamba tunafanya connection za wazungu. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo ni ya zamani bwana. Kwa sababu kwamba mwacheni hata akizaa watoto 100, hakuna msaada wa mtu, anasema kwamba ambaye anamsaidia. So mwacheni tu azae anavyotaka. Mwingine akaja akasema kwamba huyu hapumziki. Du, sema anamkubali tu hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba bado Lulu naye, kwa sababu kwamba ni mjamzito au akasema kwamba ndio na mimba yake ni kubwa tu mbona. Akasema du, Mwenyezi Mungu awajalie. Kwa sababu kwamba no, hii ni picha ya yule mtoto wa kwanza. Kwa sababu kwamba uoni huyo ni wa kike jamani, na yule alikuwa ni boy. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo Vodafast hongera sana isee. Mwingine akaja akasema kwamba I can't wait nitakavyo piga Vodafast yangu. Mwingine akaja akasema kwamba huyo ni Sasa kwamba huyo ni huyo, watu wawili tofauti. Sijui mara gani. Mwekasa kwamba hizo nguo alizovaa alijifungua kwa pia nakumbuka kabisa. So hapo watu bado wanazidi kuchanganya, lakini maelezo ndo hayo niliyokupa. Mwingine akaja akasema kwamba tunafanya connections za wazungu. Du. Mwingine akaja akasema kwamba congratulations I say. Sasa kwamba mbona ni ya zamani hiyo? Kwa sababu kwamba mkishaanza kuzeeka mnataka mzae mfululizo, unatakiwa kupumzisha kizazi bwana. Kwamba watu wakishaanza wakisha ona kwamba wanataka kuzeeka wanaanza kuzaa mfululizo. Kwa sababu kwamba kwani anatumia chako? Kwa sababu kwamba tena bora umempa za uso. Linafoka foka sana ukuta hata niligumba. Akaja akasema kwamba unampa pesa matumizi kwani? Kwa sababu kwamba pumzisha chako dada. Kila mtu na baraka zake, usimpangie mtu cha kufanya kisa maneno ya waja. Mwingine akaja akasema kwamba binadamu sijui tukoje, alipokuwa hazai mlisema, lakini sasa hivi tena nazaa pia mnasema, sijui Mungu awape nini nyie. Mwingine akaja akasema kwamba na wewe Wema njoo huku nikupe mimba utazeeka sasa. Mwingine akaja akasema kwamba itakuwa Juma hajapata picha mpya, kuna uwezekano kazaa kweli. Mwingine akaja akasema haya, kwani tembo hakuwa na mbegu jamani? Anasema sidhani kama yule Zuu ni wa kwake, kwa sababu kwamba watu waliopoza poza wanalazimisha sana. Mwingine akaja akasema kwamba hivi wewe mwanamke au mwanaume unapitiaje kwenye peji yangu? Umeshapita kwenye peji yangu kweli? Okay. Mwingine akaja akasema so lovely I say, wacha wanaodanga waendelee na kunywa pitu. Mwingine akaja akasema kuzaa ni raha sana bwana, hasa ukiwa na uwezo. Huyu akaja akasema kwamba my first experience Tana, okay, ni kumbe ni tangazo. Mwingine akaja akasema kwamba hongera sana ise kwako WOLPER, kwa sababu kwamba jamani sijafanya siku nyingi. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.